Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina ridwanullahi taala alaihim ajmaina min alawwalina wal akhirina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina. Bado tupo katika mwezi mtukufu, katika miezi mitukufu minne, Ashhurul Hurum, nao ni mwezi wa Dhulqaada, mfungo pili. Mfungo pili ni katika ile miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza hata kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nao ni mwezi wa Rajabu, kisha unafuatia ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Ni miezi mitakatifu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Waarabu na mushirikina, Makureishi na Waarabu na wasiokuwa Waarabu waliokuwepo kabla ya kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kule Arabuni na ulimwenguni kote walikuwa wakijua miezi hii minne, Rajabu, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, kwamba hii ni miezi mikubwa mitakatifu sana, mitukufu mitukufu sana sana, mpaka mambo mabaya na machafu walikuwa wanaacha, hata vita na visasi walikuwa wanaacha, kila aina ya uchafu walikuwa wanaacha katika mwezi wa Dhulqada, Dhulhijja, Rajab, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, miezi mitukufu sana sana, hakuna hata vita, hakuna hata kisasi kabisa kinachofanyika. Watu wote walikuwa wanamwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika miezi hiyo ni huu mwezi wa mfungo pili, Dhulqada, na leo ni mwezi tatu ya Dhulqada. Leo ni mwezi tatu wa Dhulqada. Tuko katika maandalizi ya safari tukufu. Huu ni mwezi mtukufu, na pia tupo katika maandalizi ya safari tukufu kwenda kulifanya jambo tukufu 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 sana, nalo lina hija. Hija ni ziara ya kwenda kuitembelea Alkaaba. Hija ni ziara ya kwenda kuizuru, kuitembelea Alkaaba Sharifa Almusharafa Almuadhamata Almukarramata, ambayo ipo katika mji mtakatifu kabisa wa Makka. Alkaaba ipo katika mji mtakatifu kabisa wa Makka na imo ndani ya Masjid al-Haram. Alkaaba ipo katikati ya Masjid al-Haram, msikiti mtakatifu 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 kuliko misikiti yote ulimwenguni. Masjid al-Haram, Masjid al-Haram, msikiti mkubwa kabisa, mtakatifu mtukufu. Msikiti aliotuambia Bwana Mtume ni mitatu: msikiti wa Makka na msikiti wa Madina na Baitul Muqaddas. Msikiti wa Makka na msikiti wake wa Madina na Baitul Muqaddas. Na mji mtukufu ni mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Na kitu hiki, mji huo na msikiti huo na kule Uarabuni na Hijazi kwa ujumla imepata daraja ya kuwa na utukufu kwa sababu ya Al-Kaaba, kwa sababu ya Al-Kaaba, nyumba kongwe kabisa kabisa kabisa, kongwe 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 ya zamani kabisa, Mwenyezi Mungu aliiweka kwa ajili ya kuwa ni kibla, mwelekeo ya kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu. Tumezungumza katika majlisi au katika darsa lililopita au katika kipindi kilichopita cha jana juu ya kupatikana kwa hija. Sasa leo tunaangalia falsafatul hajj, falsafa ya hija, falsafa ya hija, filosofia ya hija, falsafa ya hija. Al-Imam Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia, wa faradha Allahu alaykum hajja baitihi lharami alladhi ja'alahu qiblatan lilanami, Na Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu kuhiji nyumba yake tukufu ambayo ameifanya ni kibla cha watu kumwelekea Mwenyezi Mungu wanapomwabudu na kumwomba. Yaridunahu wuruda al-an'ami, wanaiendea kama wanyama waendeavo maji, kama wanyama kule maporini na majangwani wanavyoyatafuta maji, na sisi tunakwenda kule hivyo. Yaridunahu wuruda al-an'ami, wanaiendea kama wanyama waendeavo maji. Wayalahuna wayalahuna ilayhi wuluha alhamami, na wanatua hapo katika mji huo kama njiwa pori watuavo ndani ya kiota chao katika miti yao. Wayalahuna ilayhi, wayalahuna ilayhi wuluha alhamami, na wanakwenda kutua katika mji mtukufu wa Makka watu wote, mamilioni ya mamilioni ya watu kutoka pembe zote za ulimwengu wanakwenda kutua kule kama njiwa pori wanavotua ndani ya viota vao juu ya miti. Wajaalahu subhanahu alamatan, na Mwenyezi Mungu ameijalia, Mwenyezi Mungu aliyetakasika sana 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 ameijalia Alkaaba kuwa ni nini? Ni alama ya unyenyekevu wao, alamatan litawadhuihim liadhamatihi, alama ya unyenyekevu wao kwao kwenye adhama yake, kwenye utukufu wake yeye. Wa idhanihim liizzatihi, na kukubali kwao, kukubali sisi, kumkubali Mwenyezi Mungu liizzatihi, kwa nguvu zake na utukufu wake na utendakazi wake uliokuwa ni mkubwa. Tunakubali kwa kwenda Maka hayo yote kwa sababu ya kuyaona yale yanayopitika, yanayoendelea kule, yanayopatikana kule. Alimamu Zainul Abidin alayhi salatu wassalam, imamu huyu wa nne katika maimamu wa Waislamu tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad. Wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, wa pili ni Al-Hasan, wa tatu ni Huseini, wa nne ni huyu Alimamu Ali bin Huseini Zainul Abidin, khalifa wa nne wa Bwana Mtume, wasi wa nne wa Bwana Mtume, kiongozi tulioachiwa wa nne, na ni imamu wa nne huyu. Naye atuambiaje? Hiju wa atamiru, nendeni mukahiji na nendeni mukafanyie umra. Tasihu ajsamakum, bodies zenu, viwiliwili vyenu, miili yenu itakuwa na afya, itapata siha, itapata afya mzuri. Watatasiu arzakakum, na riziki zenu zitapanuka, zitakuwa kubwa, zitakuwa nyingi na mzuri na za halali kabisa, kwa kwenda hija na kwa kwenda umra Makka. Wayasluhu imanakum, wayasluhu imanakum, na imani zenu itatengemaa, itakuwa mzuri, itakuwa salama kwa kwenda Makka, itatulia kabisa kama maji mtungini. Watukfau maunate nnasi wa maunate iyalikum, na mtatoshelezwa na mtatoshelezewa matumizi ya watu na matumizi ya familia yenu. Zote hizo Mwenyezi Mungu atayasimamia haja zetu zote. Watukfu maunate nnasi wa maunate iyalikum, na mtatoshelezwa matumizi ya watu wenu na matumizi ya familia zenu na nyi wenyewe kwa kutoa gharama kwenda Makka katika uhai wenu. Al-Imam Baqir alayhi salatu wassalam asema alhaju taskinul qulubi, alhaju taskinul qulubi, hija ni utulivu wa nyoyo. Huu moyo, hizi nyoyo ambazo zimo ndani ya vifua, ndani ya miili yetu, zinataka utulivu. Tunatafuta utulivu kwa kila njia, hatuipati, hatuupati, hatuupati, hatuupati. Labda tutaupata siku tukienda kufinikwa pale kaburini, ndo tunaupata utulivu wa moja kwa moja, lakini hapa hatuwezi kupa. Lakini iko njia ya kupata utulivu. Mwenyezi Mungu kwanza ametuambia ala bidhikrillahi tatmainul qulub, Ala bidhikrillahi tatmainul qulub, kule kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, ukawa wewe wasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi hapo pia utapata nini? Sakina, utulivu, itminani alqalb, kutulia kwa moyo. Na mahala pangine ambapo utapata utulivu, alimamu atuambia alhaju taskinul qulub, hija ni utulivu wa nyoyo, kutulia kwa moyo. Na mahala pangine ambapo kitu kingine kinasaidia sana kutuliza nyoyo zetu na nafsi zetu na mapigo ya moyo yetu, kukithirisha kusoma Qur'ani. Kukithirisha kusoma Qur'ani pia nako ni dawa kubwa sana ya mioyo hii kutulia. Lingine ambalo hilo ndilo kubwa sana ni nini? Ni kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume kila wakati useme Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jiwekee ratiba, barnamij, timetable ya kwamba wewe kwa siku unaweza kumswalia Mtume mara ngapi? Mara 100, mara 500, mara 1000, kwa saa moja, kwa masaa mawili, kwa masaa matatu. Utaona akili na nafsi na roho na moyo na kila kitu chako kinatulia kabisa. Kingine ambacho pia kinaleta taskinul qulub wa taskinul arwah, ni nini? Ni kitu gani? Infaq, kutoa sadaka, kutoa sadaka, kutoa sadaka, kusaidia, kutoa sadaka kwa njia yoyote, bora zaidi kwa siri, hasa kuwapa wale ambao kwamba wanastahiki katika ndugu zako na jamaa zako, kutoa sadaka, kuwasaidia haswa wale watu wako wa karibu kabisa, jamaa zako kabisa, al-aqriba dhawil huquqi alaika, wale ambao ni jamaa zako sana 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 sana, damu damu, wale ambao wako karibu, kuwapa sadaka pia nayo ni uponyo mkubwa sana wa nyoyo zetu. Na lingine ambalo pia lasaidia kuleta utulivu wa moyo ni nini? Usicheleweshe swala zako tano. Usicheleweshe swala zako tano kwa sababu yoyote. Hakuna hapa kusema ila kwa sababu, hapana. Ila kwa sababu katika mambo mengine, hija ila kwa sababu, saumu ila kwa sababu, mengi jihadi mpaka kwa sababu, kusoma mpaka kwa, lakini swala hakuna sababu, hakuna sababu, hakuna sababu yoyote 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 yoyote, labda kwa wanawake, kwa wanawake tu wao wanaweza kuchelewesha swala au kutoziswali au wakaziacha kwa siku zao maalumu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kwa sababu ya hali zao walizonazo ambazo ni maarufu, si mahala pake hapa kuzitaja. Lakini mtu kama wewe hapo ulivyo hufai kuchelewesha swala, sikwambii kuiwacha. Bwana Mtume SAW salam na maimamu wasema la yanalu shafaatuna man istakhaffa bisalati, wale ambayo kwamba wao wataidharau swala basi wao wapate uombezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimamu Sadiq asema wa hadha baitun istaabada Allaha bihi khalaqahu liyaktabira ta'atahum fi ityanihim fahathahum ala ta'dhimihi wa ziyaratihi waqad ja'alahu mahalla al-anbiya'i wa qiblatan lilmusallina lahu wa huwa shu'batun min ridwanihi wa tariqun yuaddi ila ghufranihi mansubun ala istiwa'i al-kamali wa mujtama'i al-'azamati. Al-Imam Jafar Sadiq asema, na hii hapa ni nyumba ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka viumbe wake wamwabudu ili aujaribu utiifu wao waiendeapo nyumba hii ya Al-Kaaba kule Makka. Akawahimiza kuiadhimisha na kuizuru na kuitembelea na kuielekea kwa haja zao mbalimbali. Ameifanya kuwa ni mahala pa manabii na kibla ya wenye kuswali, mwelekeo. Kibla ni mwelekeo kwa wenye kumwomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuswali. Nayo ni tawi la ridhaa, shu'batun, tawi, Shubatun, tawi la ridhaa zake, na ni njia ya kufikia maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile Alkaaba imewekwa kwa unyoofu straight, imenyoka kisawasawa, imewekwa kwa unyoofu kamili, na ni sehemu ya mjumuiko adhimu wa watu mara kwa mara, mara kwa mara. Ama watu wanakwenda kule kwa ajili ya umra au watu wanakwenda kule kwa ajili ya hija. Na hao wanaokwenda umra pia wanafanya na, wanaokwenda hija pia wanafanya na umra, wale wanaowahi pia wanafanya na umra, wanafanya umra, wale ambao pia wanakwenda pia wanafanya na umra pia. Kwa hivyo hii umra inafanyika kipekee yake na pia inafanyika pamoja na hija kabla ya siku ya hija. Maanake hija ni siku ya mwezi 9, hija ni mwezi 9 ndio hija yenyewe. Alhaj yo Arafa ni Arafa, na Arafa ni mwezi 9. Kwa hivyo baadaye, kabla ya hapo au baada ya hapo, watu wanafanya umra kwenda kuizuru Alkaaba, na mambo ya umra yote yanafanyika pale pale ndani ya msikiti, pale pale ndani ya haram tukufu ya Makka, ndani ya msikiti mtukufu wa Makka. Sio kama hija, kuna na kule, kuna na kule, kuna na kule, kuna na kule, kuna na siku zake na masaa yake na mambo yake ha? Lakini umra pale pale, kisha kuvaa shuka zako mbili zile nyeupe, basi unakwenda ukaifanya mara moja na kumaliza. Alimamu Sadiq asema ma min buqati ahabba ila Allahi taala min almas'a liannahu yadhillu fihi kullu jabbari, hakuna ardhi ipendwayo sana na Mwenyezi Mungu kushinda sehemu iliyopo kati ya Safa na Marwa, kwa sababu humo hudhalilika kila mbabe, kila jabari, kila mwenye kiburi, kila mwenye kiburi, kila jabari, kila mbabe, kila mkakamavu, kila mtu jeuri jeuri, pale katika masaa pale anadhalilika kwa kwenda mbio, kupanda huku na kushuka na kupanda kule na kushuka na kupanda tena kule na kushuka na kupanda tena kule. Masaa ile kufanya sai baina Safa wal Marwa, kwa sababu hapo hudhalilika kila jabari, kila ambaye ni mkubwa mkubwa hapa duniani, akifika pale anapiga magoti. Basi Mwenyezi Mungu sehemu ile anaipenda sana. Alimamu Ridha anasema fa in qala falima amara bilhaj, ikiulizwa ikisemwa kwa nini Mwenyezi Mungu ameamuru kuhiji watu, qila, itasemwa liillati lwifadati ila Allahi azza wa jalla wa talabi ziyadati, ili wawe ni wageni wa Mwenyezi Mungu na watafute nyongeza, achia mbali elimu na mambo mengineo. Imewekwa hija kwa ajili nini? Itaambiwa ili wawe ni wageni wa Mwenyezi Mungu na tutafute nyongeza, ziada na ziada. Ma fihi min tafaquhi wa naqli al-akhbari al-aimma, pamoja na nini, achia mbali elimu ya dini watu waipatayo na nukuu za habari za maimamu alayhi salatu wassalam wazipelekazo kila sehemu na kila upande. Tunakwenda kule kuchukua maarifa, elimu, ujuzi, maelekezo, kanuni, sheria na taratibu ya mambo yetu yote ya maisha yetu yote. Kwa kupitia nini? Kwa kupitia maimamu tunakwenda tunakutana nao kule. Ma fihi min tafaquhi, kusoma, wa nakli, na kubeba akhbari laimma, habari za maimamu alayhim salatu wassalam, ila kulli suqin wa nahiyatin, kuipeleka kila sehemu na kila upande. Tunazipata habari zile pale tunapokwenda katika safari ya hija. Hizo ni katika faida za hija kama Qurani ilivyoelezea. Qurani imeelezea kwamba katika hija kuna fawaidi nyingi, fawaidi za kiuchumi, za kibiashara, za kifainansi, za kijumuiko, za kisiasa, za kiutawala, za kiafya, za kimedical na nyinginezo kadha wa kadha zinapatikana katika nini? Katika mjumuiko wa hija. Zote hizo zinapatikana, na katika hiyo pia kunapatikana nini? Kunapatikana faida ya elimu, kunapatikana faida za elimu ambazo ndio kubwa kabisa wakati na hija yote ina faida. Hija Yote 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 ina faida, ndani na nje, kubwa na ndogo, za kule kule na za pia za nje ya pale. Hija yote ina faida kama tutakavyokuona katika darasa zetu nyinginezo na mawaidha yetu na maudhui yetu ya kuhusu darsa hili na somo hili la mwezi mtukufu huu wa Dhulqada, ambao tuko katika kujiandaa kwa ajili ya safari za hija, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, Waislamu, almuminuna walmuminat, almuslimuna walmuslimat. Tupo katika kutoka tena, wakati wowote watu wanatoka kuelekea kule kwenda kupata hizi faida ambazo Alimam Ali bin Musa Ridha, imamu wa nane katika maimamu 12 tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa nane katika makhalifa 12 tulioachiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia kwamba liillati lwifadati ila Allahi azza wa jalla wa talabi ziyada, ili tuweze kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu na kupata ziada na ziada ya umri, ya afya, ya mali, ya watoto, ya jaha, ya utukufu, ya elimu, ya wake, wa dhurriyatan tayyibatan. Ukifika kule usisahau kuomba dua sana ya nini? Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa ala sahabatihi khulasa muntajabina ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.